Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, swala la wizi wa kompyuta kwenye ofisi za DPP limeonekana kugusa hisia za watu wengi, hasa ikizingatiwa kuwa tukio hilo limetokea kipindi ambacho ofisi hiyo iko katika mchakato wa kujadiliana na kuingia makubaliano na washtakiwa mbalimbali wa kesi za uhujumu uchumi walio tayari kuomba msamaha na kurejesha fedha walizohujumu. Unaona bwana eh? Sasa watu mbalimbali wamekuwa wakizungumza mambo yao tofauti tofauti, lakini miongoni mwa waliozungumza ni pamoja na Godbless Lema. Huyu ni mbunge wa Arusha mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Yeye anaenda kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kutweet yafuatayo: nafikiri ishu ya kompyuta kuibiwa ofisi ya DPP inaweza kuwa ni drama. Na tafakari naona hii ni diversion. Sasa ni diversion ya jambo gani? Ndio bado na tafakari, kwani unyeti wa jambo hili na reaction ya vyombo vya ulinzi na usalama ni kama vile mtoto wangu kaibiwa baiskeli. Lema anaandika, nafikiri ishu ya kompyuta kuibiwa ofisi ya DPP inaweza kuwa ni drama. Na tafakari naona hii ni diversion. Sasa ni diversion ya jambo gani? Ndio bado na tafakari, kwani unyeti wa jambo hili na reaction ya vyombo vya ulinzi na usalama ni kama vile mtoto wangu kaibiwa baiskeli. Huyo ni Lema, naye ameamua kuingilia swala hili kati, ikiwa ni siku mbili tangu kuripotiwa kwa taarifa hii ya kwamba kompyuta zimetoweka na kuibiwa kwenye ofisi ya DPP, kwa maana ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali katika kanda ya Dar es Salaam. Na tukio hili pia linazidi kuwa gumzo kwa sababu mpaka sasa hivi CDPP ama jeshi la polisi ambao wameeleza kwa kina kwamba kitu gani ambacho kimeweza kutokea, na taarifa za chini chini ambazo hazijathibitishwa inaelezwa kwamba kuna watumishi wa ofisi ya DPP wapo mikononi mwa polisi wakifanyiwa mahojiano ya kina kuhusiana na tukio hili. Lakini kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa yeye alikiri kutokea kwa tukio hilo. Ilikuwa ni tarehe 15 mwezi huu, na kusema kwamba ni kweli limetokea, lakini jana alipotafutwa hakuwa tayari kulizungumzia swala hilo na kusema kwamba yupo kwenye kikao, kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki ofisi yangu imepokea barua za washtakiwa 467 wa kesi za uhujumu uchumi waliokuwa au wanaoomba kukiri makosa yao na kurejesha fedha walizowaibia Watanzania. Barua hizi zimeendelea kuja Jumamosi na mpaka jana, nyingine zilikuwa zinakuja kwa sababu zilichelewa kutoka kule mikoani kuja kutufikia ofisini. Mheshimiwa Rais, kati ya washtakiwa hao jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 884 901,526 hao wako tayari kurudisha muda wote mpaka sasa hivi. Hizi ni zile fedha za Kitanzania. Lakini kuna washtakiwa wengine ambao wako tayari kurudisha, wao kesi zao ziko kwenye dola 2,563,704 na senti 58 ambazo ni sawa na bilioni 5 milioni 717 elfu 61 na 213 na senti 4. Hawa na wao wako tayari kurudisha. Katika kundi hilo, Mheshimiwa Rais, watu ambao wako tayari kurudisha moja kwa moja, yani kulipa bila kuweka installment, jumla ni bilioni 13 milioni 601 962,739 na senti 4. Hizi wako tayari kurudisha bila hata kulipa kwa installment. Mheshimiwa Rais, kundi la pili ni wale ambao wako tayari kulipa kwa awamu. Hawa jumla yake ni bilioni 94 milioni 240 150,005.
Hawa wako tayari kurudisha, lakini wanasema watalipa kwa installment kadri tutakavyoweza kubaliana nao kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Mheshimiwa Rais, ukijumlisha zote hizi kwa washtakiwa hawa 467, jumla ya fedha ambazo washtakiwa wa uhujumu uchumi wako tayari kurudisha ni shilingi bilioni 107 842 milioni 112,744 na senti 4. Hizi ndizo ujumla wake kati ya hao washtakiwa 440 na 467 wako tayari kuzirejesha serikalini kwa kuweka utaratibu tutakaokubaliana nao. Mheshimiwa Rais, Ijumaa iliyopita kuna mtu mmoja alikubali kwa kuitikia wito huu, alikiri kosa lake mahakamani. Alikuwa anadaiwa shilingi dola 450,000. Alikubali akazilipa pale pale mahakamani, ambazo thamani yake ni bilioni 1 36,672 milioni. Hizi alilipa moja kwa moja kwa yule mtu ambaye alikuwa ni victim au mwathirika wa kosa, lakini bado alilipishwa faini ya shilingi milioni 5 mahakamani. Huyo alilipa. Pamoja na hayo, Ijumaa hiyo hiyo kuna mtu alikuwa na gramu 2123.64 za madini vito vyenye thamani ya dola 15,876 na senti 66. Alikiri makosa yake ambayo thamani yake kwa fedha za Tanzania ni milioni 36 laki tano thelathini mia moja thelathini na senti 69. Huyu alikiri na kalipa hizi milioni 36 na madini hayo kutaifishwa. Mheshimiwa Rais, katika zoezi hili kati ambao wanakubali kulipa kurejesha mali zipo gramu 33.2 za dhahabu na zipo kilo 18 za Tanzanite hizo kama tu Arusha, lakini huko kwa Arusha ukizijumulisha inafika kilo 35 za madini vito. Hawa wako tayari kurudisha na muda wote ni kuendelea na taratibu zetu. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa zoezi hili ni la kisheria, tunalazimika kukaa kuyasoma yale majarada na kuyachambua vizuri na kupitia kwa kina ni maeneo yapi ambayo tunaweza kukubaliana nayo na yapi hatukubaliani nayo, na kurekebisha aina ya mashtaka na kwenda nao mahakamani kwa mujibu wa sheria, ili waweze sasa kulipa mahakamani, ili kesho na kesho kutwa wasije wakatumia mbinu nyingine kuishtaki tena serikali.
Wapo watu wamekaa ndani kwa kesi za uhujumu uchumi, wengine wana miaka 3 na kadhalika. Ninawahurumia sana kama ambavyo nawahurumia wengine, lakini inawezekana wapo watu waliokaa ndani ambao wako tayari kuomba msamaha kwamba mimi nilichukua hizi hela milioni 2000 nikawadhulumu hawa wakina mama kwa ajili ya madawa yao, nikadhulumu kwa ajili ya elimu, nikadhulumu pesa hizi kwa ajili ya kujengea barabara, kununua ndege, kusomesha watoto bure. Ninakiri na niko tayari kuzirudisha, kwamba ninakiri hii kwamba nilidhulumu katika kulipa kodi, nikafoji, sikulipia kodi kitu hiki, wao wanajua na katika dhamira yao. Sasa kama wapo watu wa namna hiyo, nisije nikahesabika nimeingilia mahakama. Ninashauri kwa DPP mkawasikilize angalau katika kipindi cha siku 7. Leo ni juma ngapi? Jumapili. Tena leo siku ya Mungu, Jumapili.
Kuanzia Jumatatu kesho hadi siku ya Jumamosi ya wiki inayokuja, kama wapo watu wa namna hiyo ambao wako mahabusu kwa sababu ya kesi za uhujumu uchumi ambazo hazitawafanya watoke mapema kwa mujibu wa sheria yetu, lakini wako radhi kurudisha zile fedha na kutubu kwamba hawatarudia, mimi ningeshauri watu wa namna hiyo, kama sheria inaruhusu, DPP wakatoke humo ndani, ukatengeneze mazingira ya wao kurudisha hizo hela walizozichukua kwa ajili ya watumishi hawa wananchi wanyonge. Ninajua wanateseka, wapo watu kule wanateseka, unawaona wanavyopelekwa mahakamani, wengine wamekonda kweli, inatia huruma, inaumiza. Lakini inawezekana wapo wale ambao wangependa kuomba msamaha, waje kwako wewe DPP, wasimamie hilo, mpange utaratibu wa kurudisha hizo fedha, warudishe ili waje washiriki katika kuijenga nchi yetu kwa pamoja. Unamkuta mwingine alipe hizo fedha halafu aje ashiriki kama na kiwanda aendelee kuendesha kiwanda. Wapo wengine walikuwa na fedha za kutakatisha, atubu kwamba sitatakatisha tena, kutakata kwangu hapana, nitakuwa natakata katika kufanya biashara ya kweli, kwamba dhambi ya kutakata nimeiacha. Aje atoke kule alipe hiyo faini, hiyo hela ambayo anadaiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.